Kwa majina anaitwa Kasim Ramadhani Mwenyegoa, nikiwa ni shabiki kindakindaki wa Tabora United. Cha kwanza, malalamiko yangu ni kuhusiana na swala la TFF kutufungia uwanja wetu wa nyumbani na kukosa burudani ya hapa nyumbani. Na kinatukwaza sisi, cha kwanza kukosa burudani ya timu kubwa kuja hapa. Alafu ukiangalia hali ya uwanja kama unavyoona mwandishi, unaridhisha kwa ajili ya mchezo. Ukiangalia viwanja ambavyo tumetoka kukutana navyo, sisi tumetoka game ya kutoka, tumeenda Lake Tanganyika kucheza na Mashujaa. Pichi sio nzuri kuizidi hii. Sawa, tumeenda Kaitaba, nadhani mlishuhudia. Tumeenda Geita, uwanja gani ule ndugu zangu? Nyakumbu. Ni uwanja ambao hauwezi kufananishwa na huu, lakini leo hii uwanja wa hapa unafungiwa kwa sababu ya mambo yasiyo ya sintofahamu, na tunashindwa kuelewa kwamba viongozi wanalichukulia vipi hili kuhusiana na jambo kama hili kukosa mechi za nyumbani.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho nakilalamikia kwa upande wako wewe binafsi ni kwamba ni kukosa mechi ya burudani za mechi za ligi kuu au ni kukosa burudani ya mechi hizi mbili kubwa?
Hapana. Kwa sababu uwanja kufungiwa ni kukosa mechi zote. Usiangalie tu mechi ya Simba ama Yanga ama Namungo au nani. Yaani ukishafungiwa ni uwanja. Haina ya mechi yoyote hapa huwezi kuipata. Kwa mfano, mechi ya juzi tuliocheza na FA ilikuwa na nani? Na Monduli. Na Monduli. Tumekosa ambayo mechi tungecheza hapa nyumbani, kuna mambo zaidi yangeongezeka katika uhamasishaji wa mechi inayofuata. Lakini leo hii unavyotuambia sisi tutoke hapa twende Dodoma kwa ajili ya kucheza mechi yetu ya nyumbani na Yanga, kiukweli inakuwa ni ngumu. Kiukweli inakuwa ni ngumu.
Sawa, kuna bodi ya ligi, kuna viongozi wa mkoa, lakini kuna hao mnaosema sijui viongozi wa hizo timu wanashinikiza kuja hapa. Unadhani kitu gani kinapelekea haya yote mpaka timu sasa inaweka mipango ya kuhamisha mechi?
Yaani imani. Unajua mpira wa Kiafrika sana tunaamini imani. Imani ambazo Hizo imani za kishirikina.
Imani zipi hizo? Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna hawa wakubwa washachungulia nini?
Jambo kama hilo lazima liwepo. Yaani jambo kama hilo lazima liwepo katika mpira. Japo katika media kama hivyo watu waga wanalificha, lakini kwenye mpira jambo kama hilo lazima liwepo. Cha kwanza nikukumbushe, Yanga hapa alikuja kwenye game ya FA, ilikuwa na Biashara United. Alistruggle sana kama kwa walioshuhudia waliona. Yanga hapa aliwahi kuja kwenye game na Rhino Rangers msimu wa 2010 na ngapi ile? 13 14. Alikuwa na struggle sana kupata matokeo hapa. Kwa hiyo ni hali ya katika kama tunavyosema katika kuchungulia kwake kashaona pale sio sehemu salama.
Unadhani kitu gani ambacho kinampa Yanga wakati mgumu anapokuwa anakuja hapa?
Maandalizi.
Ambapo mnajiandaa nje ya uwanja sana?
Maandalizi ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja lazima mjiandae. Hicho tu ndio ambacho kinamfanya yeye paka kustruggle katika upataji wa matokeo.
Kwa hiyo unachokilenga wewe ni kwamba kuna dozi ambayo tayari mmeshaiandaa kwa ajili ya Yanga na Yanga ameshaichungulia ameona.
Kwani mwandishi, naomba nikurudishe nyuma. Kwa sababu la dozi hapa, ugawaji wa dozi ni jambo ambalo linaloeleweka. Game ya Mtibwa ulikuwepo. Kilichotokea ulikiona. Game na Dodoma uliona. Tukacheza na game na Prison uliona. Hawa tu nani KMC ndo alipata ile papatu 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 papatu. Ila walitoka wako hoi. Maneno ya mwisho nilimsikia Awesu Awesu alikuwa anahojiwa na mwandishi wa Azam TV Kapipi, anamuhoja anamwambia kutokana na mechi mlioicheza hapa mkoa wa Tabora, je, na mechi zilizopita nje ya mkoa huu ni kipi ambacho umekiona chenye utofauti? Awesu Awesu alisema kwamba yani toka nimeanza kucheza mpira katika timu za mikoani sijawahi kucheza mechi ambayo imenitoa jasho na damu kama hapa. Kwa hiyo hata hawa wachezaji wengine wa Yanga sio kwa tayari wameshaona pale sio kuzuri.
Uwanja ndio kama hivyo unavyouona tayari uko kwenye viwango vya kuchezewa mchezo wote ule na ligi yote ile pale. Pengine kilio chako ni kipi kwa mamlaka za soka kuanzia mkoa mpaka taifa?
Kwa swala la mkoa wamesimamia 100% mpaka leo, mpaka muda huu muda mfupi hapa wametoka kutoka uwanjani, walikuwepo katika hali ya kupambana kwa jasho na damu ili uwanja ufunguliwe, lakini bado tunawachia, sisi ni chama cha mkoa ndio watatusaidia, lakini bado chama chenyewe cha mkoa kina ngazi yake ambayo ni TFF. Baada ya TFF kuna chama chenu cha mkoa. Je, hivyo vyote sisi tumeshatoa malalamiko na tuna imani Mwenyezi Mungu akisaidia uwanja utafunguliwa na michezo itaendelea kama kawaida.
Kwa lengo lako ni kwamba uwanja ufunguliwe, mechi chezwa.
Yani sio kwa mechi moja tu, eti kwamba uwanja ufunguliwe kwa mechi hii afu ufungwe tena, hapana. Yani uwanja ufunguliwe kwa mechi zote za Tabora za nyumbani tuweze kushuhudia hapa.